Mfumo wa kuzuia makombora wa Marekani sasa unapatikana Israel. Ni mfumo ambao Marekani inaamini kwamba utasaidia katika mapambano, kwani wakati huu makundi ya wapiganaji ya Hezbollah lakini pia Hamas na Wahouthi wanarusha makombora moja kwa moja kutoka katika maeneo yao hadi katika ardhi ya Israel. Waziri wa Ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amesema mfumo wa kuzuia makombora ambao Marekani ilituma Israel sasa unapatikana nchini humo. Austin hangeweza kusema ikiwa mfumo huo unafanya kazi, lakini akizungumza wakati wa ziara yake nchini Ukraine alisema tuna uwezo wa kuwezesha kufanya kazi haraka sana na tuko ndani ya matarajio yetu. Maafisa wanasema mfumo wa ulinzi wa Terminal High Altitude Area unaojulikana kama THAAD utaimarisha ulinzi wa anga wa Israel na unajumuisha kutumwa kwa wanajeshi wapatao 100 wa Kimarekani. Marekani inadaiwa wakati huu ikiwa imepeleka mfumo wake wa kuzuia makombora huko Israel, lakini pia imepeleka wanajeshi zaidi ya 100 ambao wataendelea kupambana na Israel, ambao watashirikiana na Israel katika mapambano dhidi ya makundi ya wapiganaji. Ikumbuke wakati huu Israel ipo katika mpango wa kuwaza namna ya kulipiza kisasi juu ya Iran, lakini ni wakati ambapo wanashirikiana kujadili ni wapi wataanza napo na wapi wataweza kushambulia. Israel imesema wakati huu ni wakati sahihi wa kuonyesha namna jinsi Israel ilivyo na namna ya kupambana na waasi pamoja na namna ambavyo wanawaza jinsi ya kulipiza kisasi kutokana na kile kilichotokea mnamo Oktoba mosi. Lakini Iran imesema ipo tayari na imejiandaa kikamilifu kwa ajili ya kusubiri kile ambacho kitafanywa na Iran. Na wakati huu viongozi wengi wameelekea huko nchini Israel, viongozi wa Marekani akiwemo Antony Blinken ambaye ni waziri wa mambo ya kigeni. Hata hivyo, eneo la Gaza wakati huu bado lipo katika wakati mgumu, na sio Gaza tu, hata huko Beirut nchini Lebanon hali si shwari. Wananchi wa Lebanon wanahama kuelekea Syria, na hadi sasa takwimu zinaonyesha ni zaidi ya raia 400,000 ambao wamehama na kuondoka katika makazi yao kutokana na kadhia ya makombora ambayo inaendelea kurushwa huko katika maeneo yao. Lakini majeruhi inadaiwa kwamba bado ni wengi mno, na Umoja wa Mataifa umekuwa mara kadhaa ukieleza jinsi ya hali ilivyo na namna wanavyopaswa kuachana na mapigano. Lakini Marekani inadai kwamba ni wakati sahihi wa kuweza kupambana na makundi ya wapiganaji ikiwemo Hamas, na ingawa wanapambana ili wasitishe mapigano, lakini namna ya usitishaji wa mapigano bado haiwezi kufanikiwa kama ambavyo wachambuzi wa mambo wanaeleza, kwani Israel imesema haitaondoa wanajeshi wake katika maeneo hasa ya Gaza. Mamlaka ya Israel bado inaendelea na kuzuia mission ya kufika maeneo ya kaskazini mwa Gaza vifaa muhimu kwa ajili ya wahanga wa vita hivi, hasa wanawake na watoto, ikiwa ni pamoja na dawa, vyakula na mambo mengine kwa ajili ya usaidizi na huduma za kijamii. Lakini hili pia wachambuzi wa mambo wanasema kwamba kupelekwa kwa mifumo ya makombora na kupelekwa kwa wanajeshi wa Marekani huko nchini Israel kutaendelea kuhamasisha vita hivyo, badala ya Rais Biden kile anachosema kwamba anataka kuhakikisha anamaliza vita hivyo huko Gaza. Jambo hili limezungumzwa sana na mataifa mbalimbali. Hata Irani yenyewe bado ina wasiwasi juu ya kauli ya Rais wa Marekani Bwana Joe Biden, ambapo amesema kwamba amefurahishwa kwanza na kifo cha Yahya Sinwar ambaye alikuwa ni mkuu wa Hamas. Jambo hili linawafanya wengi watafakari kwamba kitendo hiki kinaweza kikasababisha Hamas kupatwa na hasira na kuendelea na mapigano. Lakini katika taarifa nyingine ni kwamba Israel, licha ya Marekani kusema kwamba inahitaji kufanya mazungumzo ya amani, inaendelea na mashambulizi ya anga huko Beirut, Lebanon, na usiku kucha imelenga karibia matawi ya benki za AQAH, na shirika la habari la serikali la Lebanon NNA limeripoti shambulizi kwenye tawi la benki hiyo karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Rafik Hariri mjini Beiruti. Hadi shambulizi linatokea mwendo wa saa 5 na dakika 45 kwa saa za eneo usiku, uwanja wa ndege ulikuwa ukifanya kazi kama kawaida, lakini wakati huu ndege kutoka Dubai ambayo ilipaswa kutua saa 5 dakika 59 ilichelewa kuwasili kwa zaidi ya dakika 17 kutokana na mashambulizi hayo ambayo yanafanywa na Israel katika maeneo hayo ya Beirut. Lakini kikubwa, mtazamaji, ni hiki ambacho kimefanywa na Marekani. Imeshapeleka mfumo wake wa THAAD huko nchini Israel, Lakini imepeleka wanajeshi zaidi ya 100 ambao wataendelea kupambana na Israel katika kuondoa wapiganaji huko Gaza, na wanaamini kwamba watakuwa na uwezo huo, lakini kubwa ni kuwaza juu ya kisasi ambacho Israel imepanga dhidi ya Iran. Na una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.